Alaikum salam habibna. Alhamdulillah. Amani kabisa. Mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kwa mara nyingine tena tumerudi tena eneo hili la Maweni katika jiji la Malindi. Ni tarehe 20 Jumatano, na nimerudi hapa kwa minajili ya kuja tena kuleta amana ambayo ni shilingi 40,000 ambazo zimetoka kwa mama yetu yule yule Ummu Mas'ud kutoka Oman, na shilingi 40,000 hizi amezituma baada ya kuiona ile video ya jana tulirusha, baada ya kufikisha ile amana ambayo alitutumia kwa minajili ya madeski ya Madrasatul Madina, na nikasema jana ya kwamba tutafurahi iwapo atatukamilishia ile hisabu ya shilingi 80,000, na alhamdulillah baada ya kutuma zile shilingi 60,000 akatutumia na shilingi 40,000 hizi ili zikamilishe madeski na mambo ya misohafu. Basi tunamshukuru sana mama yetu, lakini mimi naona ni dua nafikiri ya wanafunzi wameniombea ili nisiondoke mpaka niwaone. Maanake ilikuwa niondoke leo lakini kwa sababu ya amana hiyo nikasema nitabaki ili niweze kuifikisha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Tunamshukuru Allah katika neema kama hizi ambazo ametuletea katika markaz hii ya Madrasatul Madina Maweni, na kupitia ndugu yetu Habib Abu Shuraim kwa harakati zake kubwa na juhudi zake, kwa imani yake kuwa na sisi katika taasisi hii ya elimu. Basi tunawaambia kwamba Mwenyezi Mungu awalipe majaza kheri ya nuru, na huyu mama ambao ni katika wale kina mama wa khairi, failatul khairi, kwamba ametuletea 60,000 na jana tukaweza kuzipokea, na alhamdulillah jana katika kikao ambacho tulichokaa na tukaelezana na tukaeka dua nyingi sana inshallah. Na alhamdulillah tena katika asubuhi ya leo Habib Abu Shuraim ametuletea tena amana ya shilingi 40,000 ili kwamba mambo yote ya ukamilifu katika madrasa yao yamekamilika, na sisi tumesema yamekamilika inshallah. Ingawa tunapenda kuwafahamisha, na akiwa tuko naye Habib Abu Shuraim katika hii eneo ya Maweni ni watu wanyonge, watu maskini, watu wadhaifu. Na wallahi hii plot Habib Abu Shuraim ni 457 plot, tuko na ekari 57, 57 acre hii mzunguko wote paka barabarani, lakini hatuna taasisi ya elimu ya watoto kumjua Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu katika mtaa wetu ametubarikia watoto wengi, watoto wengi, wengi ambao wako na hamu na jitihada ya kutaka elimu. Kwa hivyo hii ni nuru hii tumepokea kwa furaha, na furaha yetu hatuwezi kuidhihirisha kwa ukubwa wake, lakini tunawaambia wale wote waliotumia juhudi hii kufanikisha jambo kama hili kwa ajili ya Allah, basi na Mwenyezi Mungu awajengee majumba yao peponi insha Allah. Na kwa niaba ya Markaz Madrasatul Madina kupitia kamati mzima tunarudisha tena shukurani zetu kwa nyote inshallah, na Mwenyezi Mungu awape furaha hapa duniani na yawmul mahshar. Shukran wa barakallahu fik.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba lile tuliloliomba limeweza kukamilika. Hakika mama jana kama alivyosema Sheikh Ahmad, tulimwombea Mungu sana na tumeona ajabu yake leo nikipigiwa simu na Sheikh Abu Shuraim kuja kuhudhuria katika kukabidhi amana kama hini. Wallahi nilistaajabu. Mwenyezi Mungu huwapa watu riski tofauti, lakini na hii imani na huruma pia Mwenyezi Mungu huigawanya tofauti. Kuna wengine wamepewa huruma kidogo, kuna wengine wamepewa huruma nyingi, kuna wengine wamepewa jabali la huruma. Na mama yetu huyu ni katika wale waliopewa mlima Uhud wa huruma na masikitiko kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu hamwati yule anayemtanguliza Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hatamwata. Najua mama yetu atakuwa hakosi shida, hakosi mitihani, hakosi misukosuko, hakosi kitu anachokitamani kwenye moyo, lakini tunasema kwa ushahidi hunu wa hapa mambo yake yatamwendea vizuri. Watoto, wajukuu, marafiki, watoto wa ndugu wote watakuwa wema kwa kuongoza watoto wa wenzako wa mji kama wetu hunu, na haja zake, maradhi, dhiki, atakuwa kama vile Mama Khadija alivyotoa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa bashara, akaambiwa hutapata tabu wewe, basi na mama huyu naye hatapata tabu. Na Abu Shuraim mfikishie salamu hizi mama Kwamba kwa dua hizi za watoto wala si dua zetu, huyu mama hatateseka. Basi faliyatanafasil mutanafisun, watu washindane katika mambo ya kheri kama haya, watu kujitolea, kina Sheikh Abu Shuraim kulala kwenye mji wa Malindi, sasa wameata majumba yao ni siku ngapi hizi, na wengine kina Sheikh Ahmad kwenda mbio na mfano wao. Wote hawa wafanya hawataki kulipwa zaidi ya kulipwa na Mwenyezi Mungu. Hakuna bosi aliyokuwa mzuri zaidi ya bosi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndiye bosi mkubwa katika kuajiri na katika kulipa na katika wema. Mwenyezi Mungu atubarikie sote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.